Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na IDDY SELEMANI NADO, mmoja kati ya mchezaji ambaye amefanya vizuri sana, hasa jina lake limeimbwa sana kwenye michuano ya timu ya Taifa Stars kule South Africa. Tuwe tukazungumze naye, niambie kwanza, msimu unapomalizika kama mchezaji, kitu gani ambacho amekiachieve, lakini pia nini kinawakwamisha kuweza kufikia yale malengo ambayo wanakuwa wanaanza nayo msimu unapoanza. IDDY NADO, mambo?
Poa vipi?
Uko vizuri?
Poa kabisa.
Kaka, jina lako limeimbwa sana.
Nashukuru.
Hongera sana.
Nashukuru.
Umekuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye kila siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tunaona mabadiliko kwa upande wako kama mchezaji. Umeweza vipi kumaintain ubora wako na kila siku unazidi kuwa bora?
Cha kwanza ni kusikiliza ushauri, kuwa na nidhamu na kufanya mazoezi. Naamini ndio hicho hadi leo kimenifanya niko hapa.
Unajisikiaje mara baada ya kuona jina lako likizungumzwa kwenye redio za South Africa?
Yeah. Nilisikia kuna mtu alinipigia simu, nilifurahi kusikia hivyo kwa maana nina ndoto kubwa kwa naamini kama zinaanza kutimia. Kwa nilifurahi sana na nilimshukuru sana Mungu.
Turudi kwenye hii ligi yetu. IDDY NADO, msimu umemalizika, mmesalia mechi moja tu dhidi ya Fountain Gate. Nini hasa ambacho unaondoka nacho msimu huu ukiwa ndani ya Azam FC?
Kwangu mimi naondoka na maswali ambayo msimu huu nimekutana nayo ili niweze kuja kuyajibu kwenye msimu ambao unaokuja, maana hatukufika malengo ambayo yale tuliokuwa tuliojiwekea. Kwa naamini msimu ujao utakuwa ni msimu mzuri sana kwetu.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho pengine ulitamani ukifanikisha ukiwa ndani ya Azam FC lakini mambo ni kama yamekwenda tofauti?
Mimi ndoto yangu sijai kupata trophy, mimi sijai kuchukua kombe. Kwa hiyo mimi kiu yangu kwenye maisha yangu ni kuchukua trophy.
Okay.
Kwa hiyo na msimu huu nimeweza kupambana kadri na timu imeweza kupambana, lakini imeshindikana, lakini sijakata tamaa. Naamini wakati wa Mungu ndo nyakati sahihi.
Wakati sahihi.
Kwa naamini msimu ujao unaweza ukawa wakati wa Mungu.
Azam FC ni timu ambayo huko nje inazungumzwa kwamba ina kila kitu. Ushakutana hii story?
Yeah.
Unapoisikia huwa hivi unaichukuliaje? Labda umekaa sehemu unasikia Azam wana kila kitu, wana wachezaji wazuri, wamefanya investment kubwa sana, lakini wanashindwa kufanya vizuri kama Simba na Yanga. Unaposikia kauli kama hizo, kichwani kwako nini ambacho kinajitengeneza?
Kwangu mimi ni sio swala geni, ni swala ambalo nalisikia na ni kweli tuna kila kitu, lakini kuna vitu sisi tunakosa ambazo wenzetu wawili wale wana power kidogo zaidi yetu. Kwa kama na sisi tukipata power hiyo mbona sehemu, lakini ule, lakini hata bila ya hivyo vitu sisi tunajaribu kupambana ili tuweze kufika.
Mtakuwa na ushindani ule ule.
Maana kuna msimu si Azam ashachukua ubingwa na wale wapo. Kwa mimi naamini inaweza ikatokea tena na tunaweza tukachukua ubingwa na wao wakiwepo.
Na si hivyo tu, msimu uliopita tu hapo mlimaliza nafasi ya pili mkamshusha mmoja chini.
Mmoja. Kwa hiyo maana yake inawezekana lolote. Kwa hata huyo naye alikuwa juu anaweza tukamshusha tukachukua kombe.
Sawa sawa. Mechi gani ambayo pengine unamaliza msimu lakini bado ipo kichwani unaikumbuka?
Mechi na Mbeya City.
Mbeya City. Ile FA.
Mechi bado inaniuma hadi leo. Ni mechi.
Nini ambacho kinakufanya uikumbuke na ikuume?
Tukitoka kwenye mashindano ya FA kufungwa na timu ya daraja la kwanza, sisi ni first division, kwa imeuma hadi leo bado ina pain.
Na ni timu ambayo umetoka huko.
Ni timu yangu lakini da sasa hivi mimi niko zangu huko, kwa huku mimi ndo kwangu. Kwa ile pale imeniuma hadi leo, inaniuma
Inakuuma kuona kwamba hii timu nimeichezea ndo timu ambayo imekuja kunitoa nikiwa Azam FC.
sio kweli yani. Sio kweli.
Hivi mara baada ya pale mlipokea comment gani? Kwa sababu nakumbuka ndio ilikuwa mechi ya kwanza ile kwa upande wenu.
Matusi tu mamangu. Instagram hapa ingiliki, ukiingia matusi, lakini ndio hivyo utafanyaje? Unasoma, unapata kitu sababu mtu anavondo, kuna wengine wanatukana, kuna wengine wanaongea fact, kwa unakuwa unasikiza pande zote mbili ili kwenye kujenga. Kwa mimi naamini imenijenga pia ile mechi.
Sawa sawa. Upi ulikuwa msimu mgumu kwako, ni msimu huu ama msimu ule ulioisha?
Kwangu mimi msimu mgumu sana ulioisha kwa sababu nilikuwa sipati sana nafasi.
Ulioisha. Okay.
Msimu huu umekuwa mzuri kwangu kwa sababu nimepata nafasi.
Ligi imeisha, umesalia mchezo mmoja. Kuna timu zimesha kuja kupiga hodi?
Mimi kwa sababu Azamu bado nina mkataba ni
Alafu kwa nini ile swali kila mchezaji wa Azam mnayekutana naye lazima atajificha huko?
ujue Azamu ni watu ambao wapo straight kwa sababu wamenyooka.
Wamenyooka.
Mimi ujue nina mkataba wa mwaka mmoja. Sasa hivi siruhusiwi kuzungumza kitu chochote.
Lakini mkataba huo unavunjwa Nado. Watu wanavunja mkataba.
Unavunjwa sasa muona hao ambao wanionitaka ibidi waje waongee nao. Mimi hapa siwezi kuongea na mtu sasa hivi. Yaani hata wewe ukiwa unayo timu yako unipati kwa sababu mimi tayari kuna mtu.
Unatamani kucheza na nani? Mchezaji gani ambaye unatamani kucheza naye timu moja lakini nje ya Azam?
Mbona swali lako gumu?
Basi tufanye hivi, ukiwa ndani ya Azam, nyota gani ambaye unatamani kuja kucheza naye? Timu ambayo anatokea hiyo ni timu kubwa.
Ya hapa Bongo au yoyote?
Yes. Hapa Bongo bwana. Sasa unataka kucheza na Mbappe Bongo.
Kwa mimi natamani kucheza na Mpanzu.
Mpanzu.
Mchezaji mzuri, natamani kuwepo naye hata kwenye viwanja vya mazoezi nimuone yani mchezaji jinsi anavyocheza, yani nimuone ni mchezaji yani yuko. Sasa mimi namuona kwenye mechi niko nacheza naye na namuona kwenye TV. Yani sijai kumuona niko nacheza naye. Natamani kumuona niko nacheza naye labda timu moja hivi nimuone anachezaje.
Kwa nini Mpanzu amekuvutia ambako unatamani kucheza naye? Kipi kitu ambacho unakiona anacho na unatamani ukiwa naye karibu pengine ukaondoka na mawili matatu kutoka kwake?
Mpanzu ni anacheza wings na mimi nacheza wings, kwa kuna vitu vingi kwake naviona ambavyo hata mimi navitamani kuwepo navyo. Mpanzu ana speed, ana dribble nzuri, 1v1 mbaya, ana front, yani body lake linacheza vizuri, yani natamani nikimuona anacheza nafurahi.
Sasa wana Msimbazi wakakuhitaji, bwana, sisi nataka uje huku ucheze naye.
Mimi na mkataba.
Sawa, si anazungumzika, lakini inategemea na mchezaji yuko tayari.
Na mkataba. Mimi nina mkataba serious kweli. Nina mkataba. Kwa mimi hapa yani siwezi kuongea kitu chochote sababu bado nina mkataba.
Una mkataba.
Afa Azamu wamenyooka. Kwa nikiongea tofauti sijui kesho dadangu kasikia bana mshahara umepata 2000.
Basi Bwana huyo ni Iddi Selemani Nado, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Tukutane hapo kwenye mchezo wao dhidi ya Fountain Gate ambao utachezwa kule Manyara. Naitwa Betha Mswaga na huyo ni IDDY Nado.